Yeah. Okay. Natoka mtaa naenda mitaani, leo Kalesa, kesho train ama ndai, kutoka kona zote za nai 254 majuu Naija mpaka saa hii, unaielewa? Basi we njoo kuja hapa utupe maono, kani formations ama juu ya players, toa pia predictions na banta KPL, Serie A hadi PSL, League 1, Bundesliga, PL, matona zote na michezo zote. Hapa ndio platform, basi tujibambe pale social, subscribe, like na ufollow, drop pia comment pale WhatsApp joju. Hapa ndipo na sisi tupo Analyst wa Mtaa.
5 Analyst wa Mtaa wiki ya 6, eh? Na tunarudi mazee, tumetoka international break, eh? Na sasa tumerudi mazee, eh? Na as always mazee, ndo hizi pages zetu hapa mazee, kila mahali Analyst wa Mtaa, tafadhali subscribe, to follow, comment, like, share, na ta appreciate sana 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 to spread hii spread ya analysis mazee. Last week Rugby World Cup imeanza, mliona boy wetu Yane na ametupatia prediction zake. Wacha tuendelee kuona tuone kutaendaje. Yeah. We tumesema international break imeisha na pia international break imekuja na mambo kibao. So as always tunaanza na news. Biggest news ya international break mazee, Paul Pogba amepatikana ametumia kakitu pale hivyo, so amesuspendiwa, haezi cheza ball as investigations go on. Na mazee ni sad sana, young promising footballer ameshinda mpaka World Cup, alikuwa named as the most promising footballer for the future. Ndo huyo mazee amepatikana ametumia ka substance, sasa amebaniwa, haezi cheza pale Italy, na ikipatikana kona makosa, contract yake ya Juve itatolewa mazee. Na huyu kijana amekuwa na madrama kibao, kuna ile story yake na brother yake sijui nini nini, sijui kuchimbia mahayena kwa grao, upuzi mob sana mazee. Na ni sad sana that story yake iko penye iko, knowing how good he is akikuwa pale kwa pitch. But wacha tufuatilie tuone kutakuwaje na story ya Paul Pogba. The Pog. Maze, sad sana. England wamecheza ma friendly pale hivyo kadhaa na mazee Harry Maguire, ai boy. Sijui ni bahati gani mbaya inamfuata. Si pale United, si story ya kuuzwa sijui West Ham akakataa kwenda nini nini. Ameenda pale England amepewa chance ya kucheza, yet he doesn't even play for United. Gareth Southgate amecriticiziwa lakini bado akamweka. Kuingia pale madrama, mara sijui ana mark player mwenzake, anaacha opponent wanafunga huku nyuma, mara anajifunga on goal. Maze Maguire amekapitia. So maze madhake amecome out akasema it's a bit too much vitu zinahapenia mtoi wake. Na pia Southgate amesema too much hate around Pogba. Very sad. Lakini Mason Greenwood ameenda kucheza ball Getafe, so at least ako na ka lifeline. Wacha tuone atachezaje akienda huko hivyo. Amepewa chance, hope ataitumia poa maze. Na ni loan, meaning United hawajamuuza. So wacha tuone hiyo itaendaje. Haya, hii wiki maze timu yetu Harambee Stars wamecheza friendly mbili. Walienda kwanza pale Qatar wakashinda, ikaleta vibe. Basi wakafeel maybe team inataka kurudi. Wakakuja hapa home, walikuwa na game na South Sudan. Hata Prezo mazee akaenda akatoa ka clip pale akaambia wasee endeni muone Harambee Stars wakicheza nini nini. Wase wakajitolea mhanga wakaenda Kasa, tukachapwa na South Sudan. Wow. Wacha pale internet streets wase watoe hasira, wase wakaongea mbaya, wakasema ni ufala nini nini. What went wrong? Mmetoka Qatar na ushindi, mnakaa mtaani mnashindwa. Coach akasema zake hapa na pale, lakini wase hawakufurahia. The thing is tuna need consistency na hii team.
Because that's the only way tutajua tuna progress. So hiyo game ya South Sudan haikuwa poa, na tuna hope going forward kutakuwa na mazuri juu mmeona reaction ya wasee, wasee hawajabambika venye hiyo game ilienda. Tunafika ile part yenye si wote tunapenda, eh? Predictions za hii wiki. Na tutaanza hapa hivi mtaani, obviously, as always. Game big hii weekend, Kakamega Homeboyz wanacheza na Tusker. Mimi na call itakuwa draw mazee, juu hizo ni timu mbili zinaelewana. Nafikiri watacheza draw. Ingwe wanacheza na Wazito. Ingwe uchapa Wazito, so na believe bado Ingwe watachapa Wazito. Hawajaanza hii season poa, but nawapatia hiyo game. Shabana wanacheza na Police na ita draw. Shabana, nilikuwa nafikiri hizi mbwembwe mbwembe wamekaa mnazo wataanza poa, hawajaanza poa. Na Police si timu rahisi. So I think nitaita draw. Hata kama Shabana watakuwa home. Bandari wanacheza na Ulinzi. I think Bandari kwao wanakuanga wa strong, so nitapatia Bandari. Itakuwa interesting sana. Coach wa Ulinzi anarudi to his former team huko Bandari, so hiyo itakuwa very interesting. Wacha tuone wenye watacheza. Nasema Bandari watashinda hiyo game. Kogalo anacheza na City Stars. I think easy game for Kogalo. City Stars hawako very strong venye walikuwa. Alafu Sharks wanacheza na KCB na ita draw. Hizo ni teams zinajuana poa sana na ita draw, so I think that will be a big game. Haya, twende pale PL mazee. I think United wanasuffer brunt ya ma injuries, so I think weekend yao itakuwa poa according to me. Wanacheza na Brighton na think Brighton watachapa, especially tu juu ya pale nyuma kila mtu ameumia, hata Amrabat hatacheza, apparently ako injured. Lindelof ameumia, Varane ameumia, Martinez maybe atakuwa lakini bado ni doubt. Yani tu ni noma. Luke Shaw ameumia. Hayo ni timu tu iko na visanga. So naona Brighton wakishinda hiyo game unless otherwise. West Ham wanacheza na City. West Ham wanacheza poa saa hizi. City ndo timu ya form obviously pale kwa league, unbeaten, hawaja lose game yoyote. I think itakuwa game interesting sana. I think both teams watascore, but na feel City wata come out stronger. Wolves wanacheza na Liverpool, hiyo napatia Wolves rahisi. Tottenham wanacheza na Sheffield, napatia Tottenham hiyo game. I think saizi wako na moto sana. Villa wanacheza na Palace, nataka kuita draw though naona Villa watawa edge. So hiyo ndo ingine. Newcastle wanacheza na Brentford. Newcastle hawajakuwa na run poa, but I think hii ndo game yao ya kurecover, so nitapatia Newcastle hiyo game. Everton na Arsenal. Everton wakienda Goodison sijui wanakuwa wamevuta bangi. I mean Arsenal wakienda Goodison sijui wanakuwa wamevuta bangi gani. Kila time wanakuwa wakitrip, but hii I think itakuwa different. Nitapatia Arsenal hii game. I think itakuwa a bit different. Alafu Bournemouth wanacheza na Chelsea. Away. Bournemouth home ni timu poa sana. Chelsea bado hawaja gel. So nitaita draw hiyo game. Hizo ndo predictions zangu za game za hii weekend. Na hapo ndo tunakafunga mazee, analyst wa mtaa. Leo imekuwa simple and to the point. Tunangoja game zianze, na tuna hope timu yako itacheza poa. Na vile tulisema mambo ni mangapi? Matatu. Win, draw or lose. Lazima tukubali, sababu hivyo ndo sports iko. Win, draw or lose. Leo unaweza shindwa, next week utashinda. Leo unaweza shinda, next week utadraw. Leo unaweza shindwa, next week utashinda. So it's win, draw or lose. Mambo ni matatu. Na tuzidi mazee, analyst wa mtaa, hizo pages zetu tubonge. Unataka kuwa guest analyst? Bonga na sisi, tupatie predictions zako za hii weekend pia, tuta appreciate, na tutashukuru sana sana sana. Tubonge, tuzidi na tu hope weekend itaenda poa ukiwatch hizo magame. Next weekend by the way tunabonga Formula 1, na natafuta mse fulani atupatie zake juu ya Formula 1, ndio anapenda Formula 1 sana. So next weekend Formula 1 itakuwa a big big story for us. Ama vipi? Nimekafunga mazee, mkuwe na weekend poa. But then.